Redio ambayo inanogesha maisha. Kule Mwanza tunapatikana kwa masafa ya 90.9, kule Arusha, Moshi na Manyara 103.3, kwa wakazi wa Musoma kule ni 93.4, na kwa wewe mkazi wa Shinyanga, maeneo ya jirani kule Kahama, Simiyu, Bariadi ni 89.2, na kwa wewe mkazi wa mji wa Bukoba, Kagera huko Misenyi ni 89.4. Visiwani Zanzibar, mkoani Pwani na jijini Dar es Salaam 96.1, na nikwambie tu kwamba tunakuja, tupo vizuri kabisa. Mtwara tunaingia, lakini pia vile vile Tanga tunaingia na Morogoro tunaingia pia, na mtakuwa mnatupata vizuri kupitia 95.3. Kwa hiyo Morogoro tunakuja, Geita, Mtwara na Tanga. Kwa hiyo muda wowote kutoka sasa au muda wowote mtakuwa mnayapokea matangazo ya Passion FM live kupitia speaker za radio yenu. Tupo live kupitia YouTube channel yetu ambayo ni Passion FM. Kupitia simu yako janja, basi wewe nenda kwenye YouTube yako, andika Passion FM, na inavyotamkwa ni Passion FM, inavyoandikwa ni Pass On. Kwa hiyo ukiandika pale tupo live na hii sauti utaisikia na kuiona. Mimi ni mlinda mlango wa akiba, mlinda mlango nisiye na namba. Makoa Hamis Makoa ndo jina langu, niko na Yasir Masudi na Fadhili Malango, umetoka kumsikia sasa hivi. Shida ambazo hawajazoea kabisa hizi shida Yanga za matokeo mabovu.
Yeah. Of course.
Yanga shida hizi hawakuzizoea, na inafika wakati sasa wanaanza kuyazoea matokeo ambayo hawakuwa wameyazoea.
Yeah.
Na kuna wakati nimesikia paka mashabiki wa Yanga wenyewe sehemu wakisema hapana, si mdaka mishale yule, yule ni mkwepa mishale. Yani sio mdaka mishale, ni mkwepa mishale. Haiwezekani unafungwa magoli mawili ndani ya goli moja, sio? Umenielewa?
Nimekuelewa?
Yani haiwezekani mdaka mishale unafungwa mabao mawili ndani ya goli moja. Yani unapigwa tobo, alafu lile tobo linaingia kwenye tobo kubwa lango ambalo unalilinda wewe mdaka mishale.
Ah.
Sasa ni maneno ya watu, lakini kuna wakati anaongea hivyo unaweza ukadhani labda ni shabiki wa Simba, lakini unakuta ni shabiki wa Yanga ana hasira na matokeo mabovu.
Yeah. Yeah.
Ndio unakuta paka mashabiki wanasema Mama Samia ingilia kati kama unaweza. Sasa mama aingilie kati wapi? Mbona mama ananunua paka mabao, ukifunga goli moja unapigwa na milioni 5. Na moja kati ya klabu ambao wamebeba sana hela za mama ni pamoja na Yanga.
Yanga. Yeah.
Hey, kwa hiyo kuna wakati nyakati za mpira lazima tujue inakuwa iko hivyo. Sasa yote kwa yote bara, Yanga jana walifeli wapi Yasir Masudi?
Kwanza nataka niwakumbushe kwenye rekodi msimu ambao umeisha, Young Africans mchezo wake wa kwanza alikula goli 3.
Msimu wake wa kwanza kutoka kwa nani?
Yes, msimu ulioisha kwa CL Belouizdad alikula goli 3. Alikuwa ugenini akala, lakini ulikuwa ni mchezo wa kwanza.
Goli 3 au tuite miguu ya bajaji.
Yes, ulikuwa ni mchezo wa kwanza kama huu ambao jana walikuwa wanaucheza.
Wameucheza
Kwa hiyo kuwa na matokeo mabaya kwenye mchezo wa mwanzo Young Africans, yes, sio mara ya mwanzo, hii ni mara ya pili mfululizo.
Na bado michuano mibichi kabisa.
Na sio wamekuwa wanaanza vibaya alafu wanamaliza vibaya. No, wanaanza vibaya lakini wanamaliza vizuri.
Wanamaliza vizuri.
Sawa. Young Africans wamefeli kwenye maeneo mengi sana kwa siku ya jana. Kwanza nikianzia kwa eneo la midfield ambako natamani kwanza kuongelea, ambako alikuwa anacheza mtu kama Mudathir Yahya pamoja na Duke Abuya. Ukiwaangalia Duke Abuya pamoja na Mudathir Yahya ni aina ya wachezaji ambao wana sifa za kuwa playmaker, yani wachezeshaji wa timu uwanjani, na muda mwingi utakuwa ulikuwa ukiwaangalia kwenye eneo la katikati unahisi kabisa kwamba wana uroho wa kuelekea mbele kuliko kufanya majukumu ya kujilinda.
Ndio.
Hata kama walikuwa wanafanya rotation ya kuweza kuchange in position kwamba when Mudathir amepanda Duka ana switch, au switch ya Mudathir amerudi Duka anapanda, ilikuwa ni kwa asilimia chache sana, kwa sababu kila mmoja alikuwa na uroho wa kuelekea kwenye eneo la mpinzani kuliko kujihakikishia ulinzi kwenye eneo lao. Kwa hiyo mwalimu Aliamini kwamba akiwa na playmaker wawili uwanjani inawezekana Mudathiri ambaye ana sifa za kuwa mkabaji anaweza akawa na stick kwenye eneo lake lile ambalo amepangiwa na mwalimu kwa muda mrefu, lakini tumemwona Mudathiri ambaye ana enjoy sana au anakuwa free comfortable pale ambako anaachiwa na mwalimu uhuru wa kuwa anaendelea kwenda mbele, sasa akiwa anacheza namba 8 au namba 10. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mudathiri anakuofa kupiga pasi za mwisho, Mudathiri anakuofa kufunga yeye kama yeye akiwa nje ya boksi hata ndani ya boksi, na pia amekuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kunusa hatari kwenye eneo la mpinzani, wapi mpira ambao unaweza ukadondokea na kuweza kuswitch kwenye goli la mpinzani.
Ndio.
Lakini kwa siku ya jana unaona kabisa kwamba hata kama walikuwa wanafanya change in position, lakini huoni kama kuna yule ambaye hana uroho wa kwenda mbele ana stick kwenye eneo la deeply defensive midfielder. Wote walikuwa wanaamuru kwenda mbele kidogo ya eneo lile. Kwa hiyo unapofanya movement kuondoka kwenye eneo lile ambalo unatakiwa kuwa kwa muda ule, utamfanya mtu kama Ibra Bacca au Dickson Job mmoja aswitch asogee mbele kidogo kuja kukava ile nafasi ambayo imeachwa na wewe deeply defensive midfielder. Kwa hiyo hawawezi kucheza kwa umoja kama hivi. Wale watu ambao wanatuangalia YouTube hawawezi kucheza kwa umoja kama hivi kwamba kuwa sawa, lazima mmoja atakuwa amesogea mbele kidogo.
Ndio. Ndio. Juu kidogo.
Kwa hiyo ina maana unapokuwa umefanya movement ya kusogea mbele kidogo, ina maana unamwachia uhuru namba 9 yule ambaye wa timu pinzani asogee kuja kuweka position mbele ya kati yenu nyinyi, kwamba si mmekaa hivi, ina maana yeye atakuja kukaa hapa katikati. Kwa hiyo akija kukaa katikati yenu, ina maana kwamba unampa uhuru, akipata mpira yeye, ukidondoshwa mpira mbele yake anakuwa one against one.
Ndio.
Kwa hiyo inapokuwa one against one, obviously striker mwenye mpira mara nyingi, mwenye skills, mwenye powerful, mwenye speed, hauwezi wewe beki kama beki kuweza kufanya nini, kula naye bato moja ukiwa wewe peke yako. Ndio ambacho kilikuwa kinatokea jana. Na ukirudi kwenye eneo la ulinzi, Ibra Bacca goli la kwanza hakuna mtu yeyote ambaye unaweza ukampelekea malalamiko kama sio Ibra Bacca. Kwa nini? Kwa sababu Ibra Bacca alitaka kushindana nguvu na Adama Coulibaly, sio kwenda kucheza mpira. Kwa sababu ukiangalia ile ambavyo walikuwa wanacheza, walikuwa wanaenda, yani wanatumia nguvu kwenye kukabana, wakati actually yeye kama beki mpira alikuwa na uwezo wa kuweka nje tu ukatoka, the same as wenzake wakarudi kuweza kujipanga vizuri na kucheza kona na kuondoa mashambulizi. Lakini yeye alichotaka ni kwenda kufanya kushindana nguvu na Coulibaly, na umemuona Coulibaly ambavyo yuko, ana speed, powerful, maarifa, yani ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana wa kwenda one against one hata two against one akiwa na mpira mguuni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na jana amekionyesha vile kwamba one against one na Ibra Bacca ameshinda yeye kesi ile. Kwa hiyo ina maana kwamba wewe kama beki, sifa za kuwa beki sio kushindana nguvu na mshambuliaji.
Ndio.
Sifa ya kuwa beki ni kuweka mpira nje tu, wenzako warudi mjipange upya. Na ndio maana mara nyingi mtu kama Jose Mourinho huwa anakuambia beki asifiwi.
Ndio.
Kwa nini beki asifiwi?
Ndio.
Beki sifa yake ni moja tu, kuhakikisha lango lake muda wote liko salama.
Liko salama na kumlinda goalkeeper wake awe salama.
Yes. Yes. Kwa hiyo unapotoa mpira nje unaongeza numbers ya wenzako kurudi kwenye maeneo na kuweza kufanya nini? Kukava, ili hata wale ambao wanapiga kona tayari mnakuwa mmeenda kuwa mark na kuweza kuondoa mpira kwenye hatari yenu.
Ndio.
Utaona jana haikufanyika hivyo. Na pia hata ndugu yangu Fadhili amezungumzia kwenye uanzishaji wa mashambulizi.
Ndio.
Yaani Yanga wakiwa na mpira hata wasipokuwa na mpira walikuwa slow sana uwanjani. Yaani hawana mipango.
Wazito.
Yaani unaona kabisa wanacheza mpira wanamiliki kwa 100% wao, lakini hawapo comfortable kutengeneza plans za kufika kwenye lango la mpinzani wao.